Kuona procedure ilifanyika vizuri.
Rafiki ndiye huyu. I mean, okay.
Mungu tu.
Sasa umetoka hospitali. Okay, before utoke hospitali, yes.
Before nitoke hospitali kwanza, kuna kitu hata ningeambia watu. Unajua hospitali you are under care of everyone. Daktari yako hapo anataka kuona procedure ilifanyika vizuri. Unajua bado nikiwa HDU people died. Actually watu walikufa. Na hata mwingine akakufa akiniangalia. Na mi I thought I was dreaming. So the lady passes on looking at me.
Wakati huo hauamini.
So unajua HDU tu ni open area. Mnaonana, so wanakuja wanafunua curtains.
So hiyo time hauamini.
Siamini.
Wewe unaona unaota tu.
At some point niliona mashine imeenda wii yangu ikaenda blank.
Na unaangalia.
Sikuangalia, unajua I'm so delusional or ni sijui ni dawa ama ni nini. But niliona tu imezima, madaktari walikuja hivyo hivyo. The next minute naamuka, the other lady facing me anakondoa macho. So akakondoa macho and then she was throwing miguu yake anarusha juu, mikono. And then the nurses kama wakafunga hapo, but sikumuona tena.
So wakati unaona huyo that lady akifanya hivyo, ni nini kiko kwa akili yako?
So mi nikajua hapa kuna mwingine alikuwa amekufa kwa room ingine. So ni wakamtoa. Alikuwa amekaa I think 2 months. So walipomtoa huyo na ndio huyo wamekuja kutoa huyu, si nikajua mi ndio next. But sasa hiyo dawa nilikuwa nafinya inanifanya ninasahau. Hata singekumbuka nani alikuwa hapo. So after some time nikafunzwa sasa kuketi. Kuketi sasa, unajua epidural ilikuwa kwa spine. Sasa nikafunzwa kuketi.
Sasa hapa ni after siku ngapi?
After 3 days.
Ndio unaanza sasa kufunzwa kukaa.
Kufunzwa kuketi. But unajua theater ukishatoka wanakusimamisha the next day juu ndio damu isigande. So nikakalishwa, nikafunzwa sasa ku sit upright kama mtoto tu. Baada ya hiyo nikafunzwa kusimama. Which ilikuwa ngumu. Christine, ilikuwa ngumu.
Kusimama sasa ni ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Yaani hapa umezoea kwenda shuleni kila siku.
Like, nimejileta hospitali.
leo umeingia Yes.
Hata usiende hata shule, nimejileta hospitali.
Umeingia theater, kutoka haujui kutembea.
Sijui kutembea, sijui kupumua, sijui kuketi.
Haujui kuongea kwa sababu ulimi umejaa kwa
Kuongea ni ile sasa, okay, senses iko but unachoka.
Oh, unachoka kuongea.
Sasa lungs inafanya nini?
Zinachoka.
Na ulimi pia imechipuka yote. Ni vidonda.
We. Unajua na kuona unapiga hii story una smile and I'm like you are a strong lady.
Nililia mpaka ikaisha.
Oh, so like you went through it.
I went through it. Nikiandika hii kitabu nililia.
Sasa umetoka hospitali.
Yes.
Hapa umeshajua kutembea kidogo kidogo.
Sasa unajua nilikuwa nafunzwa kutembea two steps. Najua lazima nirudi. Nikienda two steps nitarudi ni four. Napigiwa makofi na daktari. Nikimaliza hiyo enda 10, 5 kurudi hivyo. Baadaye sasa nikawa ninafunzwa kukula. Unajua kijiko moja ya apple juice ilikuwa shida kupita kwa mdomo. Kijiko ile ndogo.
Na hii ni juice.
Hii ni juice ya nini? Ya nilikuwa napewa juice type moja ya watermelon.
Na kijiko moja inakuwa shida kupita.
Hata kumeza.
Na hii ndio chakula peke yake unaweza kula.
Ninaweza Hiyo ni 4 days. Nikatoka hapo nikaingia ward. Ward daktari anakuambia tembea. Kwa surgical ward tembea. Cause miguu itapata clot. Na pia enda long call kwa sababu ile sphincter muscles walishona lazima ikuwe exercise isiponee mahali moja. So unaambiwa kaza ukiachilia, kaza ukiachilia.
Zile Kegel.
Haikuna, haifanyi.
Kegels.
Kegels hazifanyi.
Hauwezi.
Haiwezi.
Yaani unajaribu kabisa haiwezi.
Haiwezi.
Alafu
It was ni kama unaona vile una reset simu. Ehe, hivyo.
Yani ilikuwa ni factory reset. Umeanza Kulearn kila kitu upya.
Factory reset. Kila kitu upya. So niko hapa, ndio hii vidonda, ndio hii colostomy bag, ndio zile vidonda za nyuma. Saa zingine I would accidentally nini on myself.
But sasa Nurse alikuwa ananidress hii colostomy bag.
Kwa sababu haujazoea.
So siku moja amekuja akaniambia, "Ni wewe utajifanyia."
Yeah, kwa sababu ukitoka hospitali lazima uwe unajifanyia.
So unajua nilikuwa nalala nikiona juu, so sioni. So siku alifungua bandage akanionyesha, nikafaint.
Alikuonyesha yani vile sasa tumbo lako linakaa.
Eh.
Ukaangalia hivi ukafaint.
Yes.
Wa?
Nikafaint. Nilipoamka akaniletea sasa counselor, psychologist.
Yeah, sasa after kuamka ni kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa akili yako?
Sasa ni zile umeiona tumbo yako imeshonwa na staples like over 200 kuanzia juu mpaka huko chini, hata huwezi iona.
We?
And then ndio hii ingine inakuangalia ya pink na bado inatoa damu bado.
Hiyo Hiyo ni
Hiyo stoma inaitwa stoma.
Oh yeah.
Then yenye inafunika ikichota hiyo uchafu inaitwa colostomy bag. So baada ya hiyo nikaanza kuaccept that this is me now. Like napumua, si kama wale wenye wamekufa. Na nikajiambia, for something to be lost, for something to be gained, you must lose. Even heaven demands death.
So hapa sasa umeanza kujitia nguvu.
Nimejitia nguvu sasa. Nikajiambia I have to lose, whether I lose people, whether I lose my organs, lazima nipoteze ndio nipate. So nikawa nimejiambia nimepoteza matumbo yangu ndio nipate uhai wangu. Nimepoteza everything for the sake of peace of mind. So nikajiambia kitu ya kwanza nijisamee. Nikajisamea kwanza.
Hapa unajisamehe.
Nijisamehe tu kwa sababu nimekuwa nikijipiga na mawazo, nikijipiga na maongezi, nimejipiga na vitu zote, nimejihukumu kwa nini mimi, na nikajiuliza mbona isikue mimi, ingekuwa nani? So baada ya hiyo nikaamuka, nikaanza kujitia nguvu kutembea, nikaenda long call and for the first time nikakojoa bila kusaidiwa.
Oh, wow.
Lakini kitu ikuwahi fanyika ni sikuwahi pitisha gas.
Haukupitisha gas?
Hata mpaka leo.
Mpaka wa leo?
Mpaka wa leo.
Lakini ebu, okay. Chakula ambacho unakula, is there any specific food yenye unakula?
Sasa saa hii nakula kila kitu.
Oh, saa hii unakula everything.
Nakula kila kitu juu nilitambua ile vitu haitaki, nikaintroduce. Unajua nilianza kulishwa kama mtoto. Kwanza ni kuchunga uji. Mamangu alikuwa kuchunga ile ya watoto. Ana sieve unga ya white.
Anachukua, ana sieve ikuwe ile soft kabisa.
And then anaipika ikae uji. Ndio napewa kijiko 2 asubuhi, kijiko 2 hivyo hivyo mpaka hiyo ikakubali. Nikaenda mchele na inaitwa nini, na malenge. Hizo zingine zilikataana. Nikaishi tu kwa malenge, uji na maziwa ilikataa.
Hiyo time.
Hiyo time. Hata sahii inakubali maziwa hizi fermented, but the fresh one, no.
Imekataa.
Imekataa. So nikawa nimekuwa introduced to food stuff pole pole, pole pole kama mtoto. So nikajua haitaki. At first ilikataa ndizi, ikakataa machungwa, no spice food, no fatty food. Ilikuwa ina block. By the way, nikitoka hapa hospitali nikaenda nyumbani kujaribu viazi, ikablock.
We.
Nikarudi hospitali.
Na hapa chakula unakula mpaka usiage?
Nisiage kila kitu, hata ugali.
Mpaka leo?
Ah, ah.
Or today you can eat everything.
Sasa
Hiyo time sasa.
but in portion kidogo kidogo.
Oh, kidogo kidogo.
Lakini hiyo time haikuwa inafanya. Haikuwa inafanya, so nina blendiwa ugali na spinach, ninaikunywa kama uji.
Unakunywa kama uji.
Kesho tena wana blend kamande hivyo. Ilikuwa imekataa mara. Hivyo hivyo na blendiwa na mchele na naikunywa.
So wakati ambapo inakataa, ukila chakula ambacho inakataa, what happens?
Ina block na ikiblock naenda mpaka niflashiwe hospitali through kitu inaitwa enema.
Yo.
Na hiyo enema ukiekewa hivi, unaekewa ukiwa kwa choo.
Kwa sababu inaingia ikitoka.
Inatoka hivyo hivyo.
We.
So ilikuwa ina block juu unajua nimeshonwa na hiyo mahali kwingine, yani ilikuwa imeshonwa shonwa tu.
We, okay, kwa sababu ya time, fast forward, Viola.
Yes.
Ukiangalia wakati huo na sasa hivi, What do you have to say? Ukiangalia wakati huo ambapo a lot of things have happened at once, umepoteza ndoa yako, umekuwa mgonjwa, umefanyiwa surgery, and right now kutoka wakati ule na healing process yako mpaka sasa hivi unasema kwamba you've healed kabisa.
Nimeheal kabisa. That is why unaona ninaonanga like hakuna big deal. If it is death, nimeiona. Kama ni losses, nimeona yote. Kama ni marafiki, nilipoteza wengi. Kama hata ni nini, nilipoteza mali. Na nikabaki tu na my breath and my God.
Umekuja hapa na kitabu ambacho kimeandikwa A Second Chance. Briefly, hiki kitabu kinazungumzia nini?
Hii kitabu inazungumzia journey of my life. Inaitwa memoir. Memoir ni unaanzia story mahali fulani kwa maisha yako mpaka mahali umefika sasa. So mahali hii kitabu nimeandika journey of pain, abuse, depression, cancer and restoration. Nilikuwa kwa abusive marriage. Nilikuwa depressed at some point. Nataka kujiua na kuua watoto. Nikapitia cancer.
Feels like kuna vitu vingi sana ambavyo bado hatujazungumzia.
Yes.
Ilifika wakati sasa ukaamua unataka kujitoa uhai na watoto.
Na watoto. Yeah, so hiyo ilikuwa muda sijapata kazi ya serikali. So ninapitia hii abuse na hata nikienda kuambia wazazi tuna solve, unajua watu hawaaminingi ndoa inaharibika. Hawaamini kuna kuachana. So mnaambiwa mrudiane. Mkirudiana labda ni vita.
Ni the same thing.
The same thing. And kwa sababu you drive a car, umepewa na mume gari, umepewa nyumba, kila kitu kuna.
Umewekwa vizuri.
Umewekwa vizuri. Kila mtu anaona uko sawa.
Oh, lakini amani hauna.
Hakuna amani.
Anyway, katika safari yako ya ulikuja sasa ukaskaniwa tena, ukaangaliwa, ukapatikana
Nikapata, I'm free.
You are cancer free.
Nikareversiwa ile stoma. And I'm free.
But up to date unatumia colostomy bag?
No, no, no.
Oh, uko tu sawa. Ni hivyo.
Ilirudishwa.
Ilirudishwa.
Ilirudishwa after 6 months. Sphincter muscles zinafanya vizuri. I go for long call kama mtu yoyote, naenda choo kama mtu yoyote.
You know you are a walking miracle, Viola.
Yes.
Nikikuangalia, yani I feel like I shouldn't complain for anything.
Don't.
Kwa sababu I've not even been through a quarter of what you've been through, Viola.
Shukuru Mungu.
Wow. Safari yako ya uponyaji wa hii colorectal cancer what are you doing maybe kueducate watu kuhusiana na cancer, maybe kutia watu moyo, ama maybe kuzungumza na watu ambao maybe wanapitia kitu kama hicho and they feel like it's the end of it?
Sasa kitu ya kwanza nina reach out to patients through foundation yenye nimeanza, inaitwa Second Chance Foundation. Ni kupea watu matumaini. Ingawa bado hatujapata funding, ndio tunaomba funding sasa. Ni tufikie watu wale wamepoteza matumaini, wenye wajui njia kama vile nilikuwa, wenye wanajinyamazilia with denial vile nilikuwa. Kuna watu hata wanakufia isijulikane ni kansa ninayo. So through the foundation tukipata funding tutafikia hata watu wenye wana undergo chemotherapy, watu wenye wana undergo tests, hata pia kupea watu uhamasisho kwamba cancer is there and it is not that you should die from it.
Nikiangalia story yako ulikuwa unasema kwamba wewe na hao marafiki wako ambao mmeanza hii foundation, mmeanza kupelekea hata wale wagonjwa kule hospitali wenye wanahitaji hizi colostomy bags.
Colostomy bags.
Na hii mnaifanya tu kwa hiari, si eti Na mnawapea bure?
Hii ni yetu tu. Bure tu, unatafuta kwa mfuko yako. Unapata mtu, kama kuna cases tunapata mtu ni ako na kansa, hakuli, lakini unapata hata hiyo chakula hawana.
Unapata inafika, unachota mchele kwako, sukari, umpelekee.
Unawapelekea.
Unawapelekea. So kitu yenye ninaomba saa hii ni funding ndio tuweze kufikia hawa watu, wapate hata treatment mzuri, wapate hata chakula mzuri, kwa sababu kitu inaua ni immunity, low immunity. Saa zile una undergo hii vitu unaambiwa immunity is the key, lakini sasa immunity huwa inaenda chini.